Ambapo Tanzania na Uganda zimeshuka katika ubora wa viwango vya shirikisho la soka duniani FIFA, huku nchi za Rwanda na Sudani zenyewe zikipanda. Tanzania imeshuka kwa nafasi 12 kutoka nafasi ya 127 mwezi Juni hadi nafasi ya 139 mwezi huu, huku Uganda yenyewe ikishuka nafasi 2 kutoka nafasi ya 71 mwezi Juni hadi nafasi ya 73 mwezi huu. Mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Ali Mayai amesema kuporomoka kwa soka hilo kwenye viwango vya FIFA kunaliweka soka la Tanzania katika hali mbaya.
Vinataka kwa mfano Uingereza ilikuwa kuanzia nafasi ya 60 na zile 60 bora za duniani ndio mchezaji anaweza akashiriki ligi akapata nafasi ya kucheza ligi ya kwao, lakini kwa sasa hivi wamezidi kuweka vikwazo kwa sababu wanafikiria kuweka top 50 kwamba nchi yako lazima iwe katika nafasi ya 50 ndio klabu ya Uingereza inaweza ikapata nafasi ya kukusajili.
Kwa upande wa Kenya, pamoja na kushindwa kuitoa Ethiopia kwenye michuano ya kufuzu CHAN 2016, imefanikiwa kupanda nafasi 7 na sasa wapo katika nafasi ya 116 duniani. Rwanda na Sudani nazo zimepanda kwenye ubora wa viwango vya FIFA, ambapo Rwanda wapo katika nafasi ya 78 ikipanda kwa nafasi 16, huku Sudani ikiwa katika nafasi ya 90 yenyewe ikipanda kwa nafasi 18. Nchi ya Algeria bado inaendelea kuongoza ubora wa viwango vya soka vya FIFA kwa Afrika ikiwa katika nafasi ya 19, wakati Argentina kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 7 imefanikiwa kuongoza viwango hivyo. Nchi tano za juu katika viwango hivyo vya duniani ni Argentina, Ujerumani, Ubelgiji, Colombia pamoja na Uholanzi.